Mwendelezo wa kazi nzuri ambayo imefanywa na watu wetu wa maliasili ya kupandisha hadhi eneo la wanaita nini? Wami-Mbiki, misitu ya Wami-Mbiki ambayo kijumla imekuwa na changamoto mbalimbali. Kuna changamoto ya kuharibu miti na hivyo kuathiri mazingira yetu. Kuna changamoto ya uhifadhi wa wanyama kule ambayo inasababisha kupata migogoro ya wakulima na wafugaji. Sasa tunaamini kwamba eneo hili la misitu litakapopandishwa hadhi litakuwa chini ya miliki ya serikali wenyewe, chini ya Wizara ya Maliasili. Kwa hivyo pale ulinzi utaimarika. Sasa rai yangu kwamba wananchi waelimishwe, wale ambao wanaotumia huu msitu ndivyo sivyo, sasa waache. Watakapochukuliwa hatua watakuja kukimbilia kwa DC. Mimi nitasema swala hili la maliasili la wizara, kwa hiyo mtii taratibu zake na sheria zake. Tumeelewana jamani? Kwa muende mkawasisitize kwamba sasa misitu hii imepandishwa hadhi, itakuwa chini ya wizara husika. Wizara ina maamuzi yake, na wizara zetu hizi huwa zinakuwa na operation, wakati mwingine haimshirikishi hata DC, na DC haruhusiwi kuingilia. Miezi miwili iliyopita palikuwa na operation pale Bagamoyo ya wavuvi, watu wamerushwa mchaka mchaka pale, wamelazwa kifudifudi pale, alafu wazee sasa wanakuja kulia, lakini matokeo wameshaathirika. Tumwite waziri, waziri anakuja asema sheria sawa, hairuhusiwi kumwadhibu mtu, lakini anaadhibiwa pale anapoonekana pia hata akielimishwa kuhusu kutii sheria anakaidi. Sasa hawa mabwana wafanyeje? Inabidi wakushurutishe kidogo
Bila shuruti,
kutii sheria bila shuruti.
bila shuruti.
Sasa kwenye kukushurutisha kule, ukijiangalia we mtu mzima unafanyeje? Hujawahi kufanya hayo mazoezi, na kushurutisha kwenyewe ni mazoezi tu. Ni mazoezi tu yale unafanyishwa kurusha kichurachura ambao ungekuwa unafanya mwenyewe kila siku ungeona hii jambo si rahisi tu, ngoja niruke bwana. Lakini ukifanyishwa yale sio siri, inakera sana. Sasa wananchi muwaambie, DC anasema hatutaki tufike huko, tuheshimu sheria na taratibu zote zilizowekwa. Maadamu wameshirikishwa, mmewashirikisha jamani? Mmeshirikishwa. Sasa mmeshirikishwa na kwa hiari yenu wenyewe mmekubali kwamba Wami-Mbiki sasa inapandishwa hadhi, si ndio? Basi tuende humo humo na taratibu zifuatwe na sheria ziheshimiwe na kanuni zote. Tumeelewana eh? Sasa mimi sitaki kusema mengi kwa sababu ya muda nao umeshatutupa mkono kidogo. Nadhani niseme kikao hiki.